Tanzo vya muungano wa NASA vimejiondoa rasmi kutoka muungano huo. Msajili wa vyama tayari amepokea stakabadhi za kuvunja ndoa hiyo na kumaanisha kwamba NASA haipo tena. Hata hivyo, hatua ya kuvunja NASA huenda ikawa pigo kwa wabunge wa ANC, Ford-Kenya na Wiper walio na nyadhifa bungeni. Stephen Letoo anatuarifu zaidi.
Ndoa ya NASA ilionekana kukumbwa na misukosuko kwa miaka sasa, na hii leo juhudi zote za kusuluhisha mambo zimeishia patupu. Vinara wa Ford-Kenya, ANC na Wiper hii leo wametia sahihi ya mwisho katika talaka hiyo na kusababisha kuzikwa kwa muungano huo walioutumia kutafuta mamlaka katika uchaguzi mkuu uliopita.
So barua ya ANC iko hapa, barua ya Ford-Kenya iko hapa na barua ya Wiper iko hapa. It is now official that NASA does not exist.
Baada ya mstakabali huu, vyama hivyo vilifululiza hadi kwa msajili wa vyama vya kisiasa na kuwasilisha barua hizo. Muungano wa NASA ukiwa na kipengee unaovunja muungano huo iwapo vyama vitatu vitajiondoa.
Once the registrar has stamped officially receipt of these letters, that it is now done or the deed is done. So I hope with that we shall put closure to that particular issue.
Hatuna chuki na yeyote yule, bali tuna imani kwamba Wakenya watatuunga mkono.
Mwisho wa NASA kulingana na vyama hivyo vitatu sasa umezaa mwamko mpya wa One Kenya Alliance unaojumuisha chama cha KANU.
This would be a day the Chinese would describe as sweet and sour. Sour because a dream that captured the imagination of Kenyans called NASA has reached an end today.
Sisi pia ODM tumesema kitu imekufa haiwezi baki kwa mkono yetu, wacha tu sisi pia tutoke. Hatuwezi kuwa tunabeba mwili ambaye imekufa. Mwili inafaa izikwe, si namna hiyo?
Hata hivyo, kuzikwa kwa NASA huenda kukaibua vuta ni kuvute, kwani sasa ODM na Jubilee ndivyo vyama vyenye wabunge wengi katika bunge la seneti na kitaifa. Hii inamaanisha kuwa kisheria ODM ina haki ya kupokonya vyama vingine viti vilivyotengewa upande wa wachache. Kuvunjwa kwa NASA sasa kukiwapa vinara hao watatu nafasi mwafaka ya kuandaa muungano mwingine. Tayari chama cha Wiper kimewateua maseneta Mutula Kilonzo Jr na Enoch Wambua kwenye kamati hiyo ya OKA. Chama cha ANC kikiwapa jezi seneta Cleophas Malala wa Kakamega na mbunge wa Nambale Sakwa Bunyasi kutetea chama hicho katika mazungumzo ya OKA. Upande mwingine, chama cha Simba Ford-Kenya kimewapokeza mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa na mbunge wa Kitutu Chache Kusini Richard Onyonka majukumu ya kuwasilisha chama hicho kwenye mazungumzo hayo.
Take us as who we are.
Yote tisa kumi ni kuwa katika ndoa za kisiasa la kujifunza ni kwamba kipya kinyemi ingawa kidonda. Wanasiasa hawa ni wale wale, miungano tu ndiyo tofauti. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.